Hii ni moja ya filamu inayofanya vizuri mno kwenye countdown za Vido App. Kutoka kwa yule yule director wa Ulingo wa Moto, Nyampara Mzimu, Mwite Bavo, na sasa nakuletea mkasa wake wa moto katika filamu kali inayoitwa Mission 2 Agent Bavo. Filamu hii inamhusu askari mpelelezi Agent Bavo ambaye anajikuta kwenye mdomo wa mamba kutokana na faili la kesi aliyokuwa akiisimamia. Je, unapenda kujua zaidi nini kilimsibu askari huyu mpelelezi? Ungana nami katika kisa hiki cha kukata na shoka, Mission 2 Agent Bavo. Akisubiria habari njema za mkewe kujifungua huku akiwa amegubikwa na wingu la bashasha kama ishara ya kumpokea kiumbe mpya kwenye sayari hii ya dunia, ghafla askari mpelelezi Agent Bavo anajikuta akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti katika harakati za kunusuru maisha ya familia yake. Maskini Agent Bavo, ile ndoto ya furaha aliyokuwa akiiota ghafla inageuka kuwa ndoto ya kutisha, nightmare. Akiwa njiani kumpeleka mkewe hospitali ili kujifungua, ghafla gari yake inashambuliwa kwa mvua za risasi na kikundi cha watu wasiojulikana. Shambulio hilo linamjeruhi vibaya mno mke wake na kumwacha akipoteza damu nyingi sana. Sekunde chache baada ya mtoto wake kunusa harufu ya dunia, Agent Bavo anapokea habari mbaya sana za kifo cha mke wake kutokana na jeraha baya la risasi. Akiugulia machungu ya kumpoteza mkewe, Agent Bavo anakaribishwa kwenye huzuni nyingine mpya kabisa. Lo, mtoto wake ambaye hata hajaonja maziwa mama yake na ambaye hajamtia machoni anatekwa na mtandao wa wahalifu wa taikuni wa madawa ya kulevya, Mzee Janeto. Unapenda kujua ni kwa nini Mzee Janeto aligeuka kuwa mwiba mchungu kwa Agent Bavo? Akiwa askari mwaminifu na shupavu, Agent Bavo anajikuta akiingia kwenye ndoano ya mkuu wa genge la wahalifu, mtu hatari mno, Mzee Janeto, ambaye anashtakiwa kwa kesi ngumu ya madawa ya kulevya, huku faili hilo likiwa kwa mpelelezi Agent Bavo. Kwa kutumia ushawishi wa pesa, Mzee Janeto anatumia vijana wake kumhonga Agent Bavo apindishe sheria na hatimaye aachiwe huru. Baada ya kukataa ofa hiyo, taikuni Mzee Janeto anaona njia pekee iliyobaki ni kumuua askari mpelelezi Agent Bavo pamoja na familia yake. Agent Bavo anaomba wakubwa zake wamwachie huru Mzee Janeto ili ampate mtoto wake, lakini anakumbana na ugumu wa mkono wa sheria. Katika hatua nyingine, Mzee Janeto mipango yake inazidi kumnyokea, kwani anafanikiwa kutoroshwa jela na kikosi chake hatari na kujaribu kukimbia nje ya nchi. Hapo ndipo Mission 2 inapoanza, ambapo Agent Bavo analazimika kuvua magwanda na kuingia vitani kupambana na Mzee Janeto. Unadhani ilikuwa ni kazi nyepesi? Hehe, haikuwa kazi rahisi mtu wangu. Mzee Janeto alikuwa na kikosi hatari mno, akiwemo master wa Shotokan Lee Su-hang kutoka China. Kilichofuata humo ndani ni hatari tupu mzee, yaani ulitembea mkongoto kama Daful. Je, Mission 2 Agent Bavo ilikamilika? Jibu la swali hilo ni Vido App, kwani kigongo hiki kinapatikana Vido App. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukulambisha ladha kidogo tu ya mafanikio ya Vido App, na kama unahitaji uhondo kamili, basi ingia Vido App ili application bora kabisa ya movie Afrika Mashariki na Kati. Filamu hiyo inapatikana kwa shilingi 500 tu ya Kitanzania. Yes, tunasereleka na Vido App kwa nguvu ya jerojero. Vido App, let's grow together.